Yangu ni sauti ya gharama. Sauti yangu ni sauti nyororo. Sauti yangu ni sauti ya pesa. Hivi ni nani atakayetambua thamani ya sauti yangu?
Mimi pekee ndio naitambua thamani ya sauti yako, ila kwa hapa kijijini hamna mtu mwingine yoyote anayetambua thamani ya sauti yako. Hivyo basi, mume wangu, mimi nikushauri tu, wewe nenda mjini, huko utakutana na Mkubwa Fella, Babu Tale na wengine kibao tu. Hao watakusaidia wewe kutimiza malengo yako.
Ni kweli mke wangu?
Kweli mume wangu.
Basi mimi niseme nashukuru sana na nayaamini maneno yako na najivunia kuwa na mke bora kama wewe. Na mimi nakuahidi mke wangu, nitaenda kulipambania hilo, kwa sababu sasa hivi wanamuziki wengi ni matajiri.
Mume wangu kweli.
Na nitahakikisha mke wangu tunaishi kibosi.
Ipo siku mume wangu tunakuja kuwa na nyumba kubwa afu na gari. Sio mume wangu eh?
Kikubwa ni kumwomba Mungu tu. Mimi nakuahidi mke wangu, nitaenda na nitayafanyia kazi maneno yako.
Basi mimi nakutakia mafanikio mema mume wangu.
Mimi nashukuru na nafurahi kwa kunifariji. Naamini maneno yako nitaamini.
Kilio chako hakina msaada wowote katika maisha yako na ya kwangu. Msaada ni vile nilivyokuambia. Kinachotakiwa utekeleze, na leo anakuja jioni. Hivyo basi usije ukaniangusha.
Hey.
Habari.
Safi vipi?
Poa kwema.
Kwema mzima?
Mzima.
Vipi mbona biashara mzima kutoka?
Kwa shoga yangu hali ngumu.
Usiniambie.
Kweli.
Sitegemea nyinyi wa huko biashara iwe nzuri, huko kijijini tuwe biashara ngumu, wewe huko unasema biashara ngumu, sasa huko kijijini itakuwaje?
Huko biashara ngumu kuliko hata unavyodhani.
Shoga yangu mambo magumu huku. Lakini si unajua biashara za huku mpaka msimu. Lakini ndio msimu si unaingia hivi. Mambo yatakuwa super.
Tutaishije?
Taishi hivyo hivyo na jembe langu ishaingia. Fresh tunaendelea kutegemea afu na wewe.
Wewe kila kitu kwangu ujue.
Haya.
Fresh, mimi naanza hapo dukani hapo.
Ah, basi baadaye nitatokea.
Poa.
Haya.
Uje basi.
Usijali.
Poa, umenenepa?
Kweli?
Eh.
Haya bwana.
Poa, baadaye.
Oya Tindwa, njoo babake. Naona pandisha juu uongo.
Eh bwana, napandisha juu, naenda kupata chochote kitu kidogo.
Ah, vipi kuhusiana na ile mazingira mwanangu tulizungumza, ile mazingira ya ndani, michongo yake inaendeleaje?
Kuhusu ile mipango, mimi kila kitu nimeshamaliza. Hapa tulichokuwa tunakisubiria ni wewe tu umalize shughuli zako, ikiwezekana jioni ufike pale nyumbani.
Ah, baridi kutokana vipi? Lakini sasa sio mwanangu kama imechoka kaburi cheka mwanangu. Nenda pale mwanangu tena ile mazingira na konda ile haieleweki mwanangu, tutaona na wabaya. Kutoka na mitano mwanangu, hela nyingi sana mitano katika uzao hapa, wewe mwenyewe unaelewa. Yaani mitano kama mimi ningeamua kufanya starehe zangu mwanangu ile katika ile mazingira ya ndunda, yani ile kile kitu fresh, yani mwanangu niingishe kibambani na maflavor nikipata. Nikaamua kukusendia wewe jeshi langu kutoka na mwenipanga mwanangu, mimi mazingira yangu jau. Sema katika mazingira ukinikinda mitano mazingira yake na kuendelea burudani na mimi nikakuelewa jeshi langu. Sio tena mimi naenda pale na nazama na mwangu ndomole kwa hiyo cha mundu sitakuelewa mwanangu. Utaona na wabaya. Wewe nihakikishie kama maflavor nini fresh kila kitu kiko sawa, basi baridi mwanangu, haina noma.
Yaani kila kitu kiko sawa, wewe tu muda wako. Wewe fanya mizunguko yako, jioni unaweza ukafika pale nyumbani.
Ah, basi baridi mwanangu. Yaani ile hapa yenyewe ile kuna shughuli mmoja namsubiri hapo kati mwanangu alikuwa michongo yake mwanangu, usio ile mambo yetu usio. Kwa ndo namsikilizia mwanangu kanikinda kiposho chake, nikamfanyia mishe zake kila kitu kiende sawa. Nikimalizia tu katika mizunguko yangu mwanangu ya leo ni mida mida nini fresh hadi mimi ile nazuka.
Basi mimi niseme shaka ondoe baki kudra.
Baridi. Ah, Indwa. Eh, Indwa. Unanikoshaga mwanangu. Ai. Indwa. Nilisha hilo jeshi langu, namaliza kila kitu, kona ile mazingira yote ile safi. Kibampani haipingwi wenyewe wanasemaga watoto wa kileo. Ah, yani ndunda mazingira ile pashawari nini fresh. Ah, ngondo muligwa yuwa cha mundu.
Mi nashukuru kukuona hapa kwa kweli. Leo nimeona kama bahati kukutana na wewe. Hivi nimekutafuta sana kwa kweli, nimekuja kwenu pale zaidi ya mara 4 na nimekuja pale zaidi ya siku 4 na kuja kukufuata wewe tu sikuona, nikajua tu utakuwa umetoka. Ushanifahamu? Mimi bwana, shida yangu kusema kweli nisiwe kama la mwazima jamvi, naongea sana, akaja mtu akachukua jamvi nikakosa hapa.
Na kweli hata sikuelewi.
Mimi bwana Dikipini, niseme tu kweli, unaninyima raha moyoni. Yaani hapa katika moyo wangu mimi umeshachukua nafasi yote, umemtoa yule dada yako.
Hivi sijakuelewa bado.
Utanielewa tu, tulia kwa makini. Mimi ndo kama ulivyosikia bwana Sharifu Mkata Malinda, katika mji huu unaeleweka. Mimi ndo bwana Mapesa, unanifahamu? Mimi wewe mtoto nataka nikufanyie vitu vikubwa, vitu tofauti. Unaona, mimi yule dada yako yule lile tukunyema lile mimi bwana, mimi nimepotea njia haraka haraka zangu mimi, kwa sababu nilikuwa na mambo yangu, lakini nilivyokuona wewe mtoto, una sifa zote. Kwanza una jicho mashallah, ukiangalia mtoto yani, uangalia kidogo kifuani, Mungu bwana fundi, fundi kweli. Yani nataka nijue chuo alichokisomea huyo Mungu fundi. Yani mimi nataka niseme tu bibi, kiufupi hasa hasa zumuni nia na mazumuni yangu, mimi nakupenda.
Ishi hapo hapo. Mimi yule dada yangu na isitoshe amenitoa mbali, nisingefika hapa leo kwa sababu yake. Unataka nimchukue halafu akijua akinifukuza mimi nitaishi wapi?
Ah, hilo tatizo dogo. Unauliza swala la kufukuza dada yako yenyewe namweka hapa kijijini, mimi ndo namweka. Unaona? Wewe hilo usipate shida, mimi nakujengea nyumba, nakupa kila kitu unachokihitaji eh? Hata hivyo, mbona haya ni mambo madogo tu, unanielewa kwa uzuri eh? Mimi hapa nilipo safari hii, unaona huu mguu, natoka hapa naelekea kuuza shamba kule. Hilo shamba nikiliuza tu, pesa ya kwanza nikiishika na kukabidhi wewe eh? Kwani usinielewe? Mwezi ndo nishakufa nishaoza eh? Kwani usinizike ndugu yangu? Mimi sichagui sibagui, hata unizika simjui eh? Wewe kama yule swala ya dada yako huyu achana naye, tuendelee tufanye mambo yetu. Uendelee mtu mzuri. Ah, mimi ndo nakukubali wewe mtoto wewe. Ah, mashallah wewe. Basi twende bana, twende zetu eh? Tunachelewa ujue. Mimi nataka ukae pembeni, mimi nauza shamba hapa nakupatia pesa. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mm.
Wewe nenda, nitakutafuta mimi baadaye.
Kweli?
Kweli?
Ah, nipewe nini mimi Bwana Sharifu? Ah, mtoto kama huyu, yaani nikikupata wewe mimi sihitaji tena mwanamke mwingine we. Ah, mpaka nasahau njia bwana. Kwa hiyo basi ndio hivyo bwana, usichelewe.
Ah, sawa.
Eh.
Mambo
Poa mzee.
mzima. Vipi, mbona uko hivyo?
Naumwa.
Ushakunywa dawa?
Hata hiyo pesa kuna dawa sina.
Mjombako ushamwambia kuhusu dawa?
Yaani huyo mjomba chochote tunachoongea ni ugomvi tu, mikelele muda wote. Yaani ndio maana muda mwingi sipendi kukaa nyumbani.
Na huku ulikuwa unaenda?
Sina kwa kwenda basi. Natembea tembea tu nyosha miguu.
Da, pole sana rafiki yangu. Chukua hii, nenda kajitibie. Chukua, unaogopa nini?
Asante.
Halafu inatakiwa ujiongeze.
Nijiongeze?
Eh, ujiongeze.
Unamaanisha nini kusema nijiongeze?
Nenda kajitibie, ukishapona nitafute.
Nimempata mume mwenye sifa zile zile nazotaka. Nimempata mume mwenye sifa zile zile nazotaka, nanipenda mi nampenda yeye kinoma, nanipenda mi nampenda yeye kinoma. Nimempata mume mwenye sifa zile zile nazotaka. Nimempata mume mwenye Ananipenda mi nampenda yeye, kinoma. Ananipenda mi nampenda yeye, kinoma.
Odi. Odi. Wenyewe. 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 Odi. Wenyewe.
Nikusaidie nini?
Mimi naitwa Mjomba Chanda. Katika mazingira nini kila kitu ile nimeongea na mkali wako nini fresh. Kwa ile bila kupoteza muda ninipangilia tu kama chooni fresh, kama ndichi safi.
Unamaanisha nini?
Hujanielewa vipi sasa? Kwa nini mkali yako haja kupangilia kila kitu fresh? Mimi nimekutana naye kati katika ile mazingira nimempa vichenji vidogo nitoka jana hivyo nimemkita vichenji vidogo. Kaniambia kila kitu nini fresh ile ndio ndani kija hapa kila kitu namaliza. Umeona? Ndio maana ile nakwambia ni kama vipi, ni kama chooni safi, kama ndichi safi. Kwani ankali yako haja kupangilia chochote? Pia mimi naamini mjomba wako sio fala. Haiwezekani mimi achukue vichenji vidogo afu wewe sikupangilie chochote. Sema wewe unataka kuleta michongo yangu ndio mbali kwa hiyo cha Mungu. Umeona? Sasa michongo yapo ile sio safi wala nini, kutokana na sometimes ni kama kitu kinaenda kidula, kiende rula. Kama kitu kinaenda kinapinda pinda na kwa jao au sio? Sometimes sisi tumeumia tumepata vichenji vidogo ni ile ile fresh tunaishi nayo. Sasa unavyosema kwamba mjomba wako hajakupangia kitu chochote unamaanisha nini? Unamaanisha mimi unataka kunichukuliaje yani, au sio boya au vipi? Kwa hiyo unanichukulia mimi fala au? Unanichukulia mimi boya au? Au unanichukulia mimi kanyigo? Sasa sikia. Mimi sio fala. Mimi sio ndezi. Yaani kutokana mimi ankali wako nimemkinda mechinji yangu au sio? Mimi siwezi kuchukulia ile kama baridi baridi tu kaonekana ile kitonga ni kwamba swala likaharibika. Utasikia ankali yako nilichomfanya kwa mwisho wa siku wewe mwenyewe utakunjua nafsi, yani ni ndu ndafu leche tukibambani tunamaliza. Ah. Au sio? Umefunga mlango au sio? Barida. Fresh. Haina noma. Barida tu.
Maisha ni popote, unaweza ukaishi utakavyo, kila kitu kinaenda bila matatizo. Oh, matatizo matatizo yameumbwa kwa kila binadamu, Unajua maisha yameumbwa kila binadamu na kila mtu anapitia kwenye matatizo. Sasa kama unakuwa na maisha magumu muda wote, unapiga vitu, unapoteza mawazo, unapiga vitu. Ah, habari gani?
Wasikia Tindo nikupangilie. Kwa hiyo mwanangu umeamua kurejesha maboya nini ile kwamba unasema kwamba kila kitu umemaliza kule, mimi nakwenda pale yule dua au sio? Ananifungia mimi mlango.
Anakufungia mlango, anakufungia yeye mlango wakati mimi mwenyewe nishamaliza kila kitu. Ina maana kwamba yeye amefanya hivyo kwa sababu gani? Yani mimi sikiza nikwambie, huyu anataka kuniamsha mashetani yangu. Mimi nataka nikishatoka hapa, yani nitakashinda kumfanya yule mbwa yule.
Oa, tusikilizane bwana. Hizo habari za kuvunjana vunjana hilo jukumu la kwenu nyinyi. Cha msingi mimi mwanangu jua niko nakustandia, niko nakuheshimia, kila kitu ni kile kipo sawa. Niko nakustandia kutoka na wewe mimi jeshi langu.
Sendia. Ndio.
Lakini kwa salama ambazo unaniletea au sio, sometimes mimi naona kabisa kwamba maswala utakuja kufichana mbali. Ili tusifishane mbali mimi na wewe. Na tuendelee kuheshimiana, tuendelee kustandiana kila kitu katika mazingira ile, mtu akikosa wewe msaidie mwenzie, mazingira yaende sawa. Cha msingi fanya hivi. Wewe mimi ni gee changu.
Ah, sikiliza nikwambie, mimi kwenye swala la chenji hapa tayari chenji nishaziweka humu kichwani na nyingine nimeweka tumboni.
Kwa hiyo mimi unanipangaje sasa? Mbona sikuelewi?
Hapo ndo natakiwa tupange madili yenye kueleweka, mshikaji wangu. Mimi kitu ambacho nakifikiria sasa, leo siendi tena sasa hivi huku nyumbani, narudi huku naenda kuongeza matingasi, alafu takachoenda kumfanya huyo atanijua mimi ni nani.
Subiri basi. Wewe unanipangiliaje kwa tazama mazingira? Niko fresh au?
Wewe kesho asubuhi kabla sijaondoka, wewe njoo tena. Ninachotaka nikuahidi tena kwa mara ya pili, mimi mwenyewe kama kuitaka nishike hata mguu tashika katone maliza ya kwako. Mimi si ndo mwenyewe
Sikiza nikwambie. Unajua mimi nakuheshimu hapo, mimi nakustendia mwanangu, kutokana na mimi mwanangu sana. Au sio?
ndio unanistandia?
Nakuheshimu alafu nakustendia kutokana na mwanangu sana.
Eh.
Mimi nasikiliza navumilia leo. Kesho asubuhi mimi nimetia maguu pale geto.
Ah,
Sasa nifike pale geto alafu wewe leta habari kama hizo hapo ndo zileta wewe. Mwanangu nitakuja kwa baba mwanangu, mimi siulizi mwanangu, mimi nakata na betuo mwanangu, nachukua koti hapo mimi naondoka nao.
ah, usiwe na shaka, mimi mwenyewe yani kitengo maalumu serikali yenyewe inajua nakunywa ndio huku ndio huko nitakuwa sipigwi huko. Tangulia. Haiwezekani hata siku moja ulete madharau nyumbani kwangu. Mimi leo nataka nijue tu hapa mwanaume nani. Mimi leo nataka nijue hapa leo mwanaume. We mpumbavu, leo hapa mimi nataka nijue kitu hiki moja kati ya mimi na wewe, nani mwanaume? Sinaongea nawe. Nani mwanaume? Nani mwanaume? Eh, utaki kusema, si ndio? Nitakufanya kitu majirani waone kabisa Tetele Tindo kufanya kitu kibaya, kibaya, kibaya cha kuumiza.
Niambie, mimi na wewe nani mwanaume hapa nyumbani? Eh? Na kwa nini umeshindwa kutekeleza kile nilichokuambia ukaamua kufunga mlango? Kwa nini ulifunga mlango? Si mtoto. Pumbavu na nusu. Eh? Kwa nini ulifunga mlango wakati nakwambia akija mtu sana naye? Pumbavu. Uniambie sasa, nani mwanaume? Nani mwanaume kati ya mimi na wewe? Sasa wewe basi niambie. Eh? Niambie. Kwa nini unasema eh?
Unajua kiukweli nimepata mke bora sana.
Kweli mume wangu eh?
Ya kweli, unajali, unavumilia. Mimi nakuombea kwa Mungu tu akupe tabia hiyo hiyo, sijui ukabadilika mbele.
Unajua kwa nini mume wangu? Kwa sababu unanipenda na unajali kuhusu mimi, na ndio maana huwa unavumilia kila kitu.
Na hata wahenga wanakwambia kosea vitu vyote, bora hata ukosee nyumba kujenga hivi, unaweza ukavunja ukajenga tena, lakini ukikosea kuoa mke yao, sababu kuna wanawake wengine hao kila kukicha hao. Kwa maisha niliokuwa nayo mimi mpaka sasa nahisi tungekuwa tushamwagana. Nimempata tu mwenye sifa zile zile ninazotaka, nimempata tu mwenye sifa zile zile ninazotaka, naempenda mimi ananipenda yeye kinoma, naempenda mimi ananipenda yeye kinoma, nimempata tu mwenye sifa zile zile ninazotaka kinoma.
Mume wangu unajua kuimba eh?
Kweli.
Afu una sauti nzuri.
Lakini mimi nakuhakikishia mke wangu, nitahakikisha natumia kipaji changu kubadilisha maisha yetu.
Sawa mume wangu, nakuombea Mungu akufanikishe katika ndoto zako.
Kiukweli kwamba kuna jambo ambalo nahitaji tuongee. Ni jambo jema tu, pia linahitaji baraka zako. Kitu kikubwa mjomba, nilikaa na mke wangu na tulishauriana kutokana na kipaji nilichokuwa nacho, tumeshauriana kuwa niende mjini ili kwenda kupambania kipaji changu, lakini nikaona si vyema nikiondoka bila kupata ruksa yako pamoja na baraka, sababu wewe ndiyo mzazi wangu uliobakia na sina mzazi mwingine yoyote katika kijiji hichi. Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja nimsubiri mjomba ili nikae naye chini nimuelezee hili jambo. Kweli mjomba, nahitaji ruksa yako na baraka ndani yake.
Mimi niseme mjomba, katika siku ambayo umefikiria jambo zuri, leo mjomba umefikiria jambo zuri, na ulichokuwa unakiwaza wewe, hata mimi katika mioyo yangu nilikuwa nawaza hivyo hivyo, ila nilikuwa nina mashaka. Nikikueleza hili huenda utaona mimi nakufukuza. Kiukweli, kwa moyo wangu mkunjufu, mimi mjomba nakuombea kila la heri katika safari yako. Nenda mjomba, katafute maisha. Kwa mziki uliokuwa na wewe mjomba, katika kijiji hiki huwezi ukatoboa. Kwa hiyo mimi niseme wewe nenda. Utakapokwenda kule usije ukasahau kuwatafuta wale watu maarufu, Au akina Fela, sijui wengine wengineo hao, ni wenyewe ndio mnawajua wanaosimamia simamia hiyo muziki. Huenda na sisi tukabadilisha maisha. Hebu mwangalie kwa 20%. Nyumbani kwake kule ana gorofa. Mwangalie Aslay kawabadilishia wazazi wake maisha kule. Kwa hiyo hata mimi ninatamani siku moja nyumba yangu hii ya udongo itoke ije matofali. Marafiki zangu wakitoka huko wakija waone kabisa Tetele Tindwa sasa mjomba wake kaamua kumbadilisha maisha. Kwa hiyo hata mimi niseme moyo wangu mkunjufu na kuruhusu mjomba, wewe nenda, na kutakia kila la heri. Na kuhusu swala la mkeo, nilitamani mkeo abaki hapa ili ukienda huko isije ukawa na mambo mawili mawili, mziki na mke. Mimi sitaki, naomba mkeo abaki hapa, alafu wewe uendelee na jambo hili moja tu, swala la mziki.
Kuhusu hilo mjomba, mimi nitalifanyia kazi na halina kipingamizi, kwa sababu siku zote wanakuambia kwenye nia basi pana njia.
Kabisa kabisa kabisa,
Uoga wako ndio umaskini wako.
Kabisa. Naam. Nisikilize nikwambie, mimi binafsi kuishi na wewe hapa nimechoka, kukuhudumia nimechoka, kwa sababu haiwezekani hata siku moja toka alivyoondoka mumeo mpaka leo hii hakuna msaada wa aina yoyote aliyotoa. Hivi ina maana kwamba maisha yake huko hajafanikiwa? Hana pesa huko eh? Mimi ninunue mpaka mandazi, wewe nikununulie? Nimechoka, nimechoka. Kinachotakiwa sasa hivi tuhangaike mimi na wewe kuhakikisha tunaleta pesa ya kula hapa.
Mjomba, sasa mimi nahitaji pesa ya kula na wakati unajua kabisa mimi sina kazi.
Una kazi? Si ujiongeze? Jiongeze.
Sasa najiongezaje mjomba?
Kuna baadhi ya wasichana wenzako hapa wanaishi katika kijiji hiki maisha mazuri, tena ukiwaona hata huwajui. Hivyo basi hata wewe uwezekano huo wa kuishi sisi hapa kama wenzako upo. Kinachokufanya wewe usiishi hivyo nini? Kinachotakiwa unisikilize mimi kile nitakachokueleza. Leo hii hapa kuna mtu atakuja, chochote atakachokuwa anakihitaji kutoka kwako unatakiwa umpe. Ukishampa pesa utazipata, tutatuendesha maisha yetu hapa.
Sasa mimi nampa nini mjomba?
Wewe hujui cha kumpa? Nisikilize, usinifanye mimi mtoto mdogo kwamba sina akili. Akija unatakiwa utekeleze na sio vinginevyo.
Kwa inakuwaje Tindo?
Shwari tu.
Kwa mipango kama ilivyopangwa au si?
Mipango ndo kama vile vile ilivyopangwa.
Basi barida kutokana na mazingira yenyewe ya muda hapa jinsi yalivyo au sio? Wewe chezesha mazingira ni kila kitu safi nini kama maflavor yangu mimi ile nijikatae zangu, si unajua.
Wewe nadhani kama nilivyokuambia jana, nilikwambia kuna mtu atafika na mwenyewe ndio huyu kashafika. Naomba nenda kamalizane naye ndani ili nisije nikadaiwa tena mimi.
Mbona inaonekana kama ile hakuna mipango yote iliyopangika?
Hapana. Yaani hapa kila kitu kimepangwa. Jeuri yake tu. Umenielewa vizuri? Naomba nenda, ingia ndani, kamalizane naye. Umenielewa? Nenda ndani kamalizane naye huyu. Wewe unajifanya unielewe, si ndio? Wewe kibri eh? Si kibri ndio? Hey. Ingia. Wewe nikishakwambia ingia ndani. Ingia ndani. Nenda kamalizane na nisisikie matatizo mimi. Wewe bwana. Nenda kamalize huko. Nisije nikasikia swala lolote tena mimi hapa. Sijui kuna lawama hii, sijui lawama hii, mimi sitaki.
Ah, barida kama kila kitu fresh fresh tu, kibampane ipingwi ndo vile vile tu.
Maliza kabisa huko. Sio tena ukabakisha bakisha vitu baadaye unakuja na kudai. Mimi sitaki kudaiwa bwana. Alafu mtoto wa kike, hivi ufikiri kabisa wewe una miaka mingapi huko hapa? Eh? Una muda gani uko hapa mumeo haja kupigia simu wala nini? Kuna kitu gani amekifanya? Ala.
Sema nini Tindo au sio? Kwa unapanga mipango na mpoa wako nini katika mazingira mimi unizulumu changu au sio? Sema nini mimi sizulumiwi, sema baridi mwanangu ipo siku. Sema nini mwanangu tutakutana mwanangu fresh tu. Si. Eh.
Shoga yangu, hebu niambie kwanza huko utokako.
Huko bwana, kama nilivyokuambia jana, hali ngumu tena hatari kuliko unavyofikiria wewe, na kama utapokutana na mtu wewe mwenyewe utakuona. Sio kwa maana meza dawa au vipi?
Wewe unaogopa?
Naogopa wapi?
Eh?
Mara ya mwisho sasa niulize kichwani
Wewe usiniambie.
Eh,
Au ashanjiwa.
najua basi. Ah, sijui.
Ila uoga huo bwana.
Haya, na ulivyonitisha tena kwamba hali ngumu nako huko nako.
Hata usiogope. Hali ngumu ya huko tofauti na ya huko.
We,
Huko hali ngumu utakosa hela kujenga na kununua gari, lakini kula hey, utakula, utavaa hizo losheni utachoka mwenyewe.
we.
Huko sio kivile.
Haya sawa.
Sasa shoga yangu, huu mtoko nimepata bonge la danga.
We,
Unajua kazi zangu mimi sina kazi mbovu.
danga lipi tena?
Unataka nikutajie? Nyinyi hamna imani kwa mashemeji zenu nyinyi. Ah, kala sikutajii mwenzangu.
Umeshaanza tena.
Nimeanza kitu gani?
Ana hela nini? Anataka kazi ya siku.
Basi basi, hata ishi mbali pale, kuna nyumba moja na fence ndani kuna gari. Basi yule baba
We,
baba amenielewa, baba hana hela. Hey, we acha
ushawahi kwenda naye japo mara moja?
shoga yangu, danga langu lile baba naliburuza kama mbwa koko. Yaani nachotaka mimi ndio anachokifanya yule baba.
Niambie.
Aongei kitu, ataongea nini kwa mfano? Ha. Yaani hapa ukiingia kule kwake ndani, ukiingia tu laki laki kisu kimoja.
Moja. Usiniambie.
Ah, naga longolongo
Nilijua tu. Wewe tena.
laki so na naye mpaka asubuhi, yaani show time laki siachi.
Za mademu.
Odi.
Mm.
Ah, mama la mama huyo.
Ndo mimi mwingine photocopy, niambie.
Waweche sana. Naona wenyewe mmetulia hapo.
Mm.
Mnajaribu kupeana stori za huyu mnampa huyu, za huyu mnampa huyu, mpaka mkikosa cha kuongea mnaamua kupiga makelele tu. Mmetulia.
Mm.
Niambie bwana.
Una maneno mengi wewe ujue. Karibu.
Sio maneno mengi akijanileta ito ujue.
Mm.
Ah, mimi katika story nimekaa na washikaji. Kila tukijaribu kuanzisha story zote zinakupromote wewe, zinakupata wewe.
Mm.
Najiuliza, hivi wewe mama umefanya kitu gani mpaka jamii nzima ikudownload wewe kukuongelea tu?
Na kitu hicho.
Una kitu eh?
Eh,
Utafika mbali, utafika mbali na hicho kitu chako. Unajua hata mimi mwenyewe nikasema kwamba hivi hizi sifa nikiona mimi nikashuhudie sina kitu, nikasema ngoja hizo siku mbili tatu nichemekimeki ili nitakapofika pale hichi kitu anachokisifu na mimi nisikiponyoke, nione je, wazungu wamo kinachohisi wamo mle yo ze zuizi kidogo sija Kiingereza si unajua sisi hatutaki kukichezea sana.
wamo.
Mimi nikiongea Kiingereza hapa watu mtaanza kuniuliza ndo nini? Kwa sitaki, ninataka niendane na nyinyi. Vipi, mzigo upo?
Chombo kipo.
Chombo kipo.
Kipo ndani humo.
Sasa mbona unakaa ndani ndani kama roho bwana? Lete nje tuone mzigo. Watu tuvunje vibunda.
Ah,
Tuvunje vibubu. Unajua
wewe una maneno mengi.
huko ndani hapo unajua mama mwenye nyumba. Ah, kwaka huko kwenye timing zangu lakini nakukosa kidogo tu.
Mimi huyo.
Wewe mwenye nyumba.
Vipi hapa?
Ah, kweli hapa umeupiga mwingi.
Mimi sijawahi kukosea wewe.
Hapa pointi tatu zote za kwako.
Nipe.
Sasa sikia, Mungu ni fundi.
Ah.
Angekuwa Mungu ana uwezo wa kupress boli kupiga na tanatana mpira tena tanata, angekuwa kama Chama.
Chama wapi na wewe unazingua.
Maana Mungu ametulia akamuumba mtoto naye akakubali kuumbika. Chini ukiangalia chini kidogo namba 8, juu kidogo kafungasha kama mandonga kifuani. Achana na wewe umelisi sura ya baba, japokuwa mimi nakutamani hivyo hivyo. Sasa basi tunafanya vitu vinaenda kama tulivyopanga. Namba yangu ya siri unaijua. Mimi ninakuachia mwenyewe, jibalansie. Usizidishe.
Eh, mimi niko kwa ajili ya kutafuta hela tu. Nipe.
Usizidishe.
Sizidishe, mimi sinaga hizo habari.
Sawa, hauna shida. Mimi nakuachia hiki kitambo changu, kisimu changu kidogo dogo japo kina msifu hivyo hivyo.
Au nimalize yote.
We marufuku. Marufuku. Nitakuja wiki nzima hapa. Nitajioverdose mwenyewe. Unajua mimi sina kadogo dogo.
Wewe tu.
Alafu anapita zile njia zetu huyu. Zile njia za mchongo mchongo anaenda huyu.
Oya, usimalize maneno. Wewe ingia utaona mwenyewe bwana.
Mchongo mchongo anaenda.
Kama kawaida. Hapo yote inapatikana hapo ujue.
Leo naenda kupita njia haramu. Mama twende twende twende. Oya, usizidishe humo.
Sizilishi bana, mbona sio
Usizidishe. Mimi hiyo nimekuachia. Sio kwamba nakuogopa sana, nakupa simu yangu utoe nani hii ukajipakulia minyama. Sawa?
poa wewe.
Mimi nitakufanya kitu amnaga, afu tukimaliza basi jifikirie kidogo. Hata kapili nikiongeza hata 1000 kwenye kapili ketu mimi
Wewe mimi niwezi wewe.
nataka nikupandishe kidogo kule kwenye kanjia kadogo dogo. Mama tuingie ndani, nishamaliza hapa. Vipi mbona mgeni? Mgeni. Twende bana, mtoto amefungasha cheki, mtoto akitembea. Mtoto akitembea. Ah! Leo msuko nishampakia dawa, nishampakia dawa, leo naenda kukoma huyu.
Dada, kwani msichana umemtolea wapi?
Hebu niache mie. Mapenzi
Maana naona siku hizi amekuzidi.
huyo katoka mapenzi na kuzaliwa. Unakujua wewe? Yalikozaliwa mapenzi napajua. Hiyo show sio njaa, hiyo show show.
Kuja kutuua njaa.
Nyinyi wavivu bwana. Jiangalieni mtakufa kweli na njaa. Wajinga nyinyi.
Nancy,
Niambie Sabra, mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Niambie, mbona uko hai hai? Vipi?
Hamna. Nancy, jana uliniambia nikishajitibia kuna kitu nataka kuniambia.
Ndio.
Na mimi nishajitibia, nishapona. Kwa hiyo nilikuwa naomba unieleweshe maana ya lile neno lako.
Mi hapa naelekea dukani. Unaona twenzetu wote dukani, tukisharudi tukae sehemu nzuri nikwambie.
Hapana Nancy, naomba tu uniambie hapa hapa.
Unajua Sabra, wewe ni mwanamke ni mzuri sana. Tena unalipa. Eh? Unakoma wapi? Wewe ni msichana tu kama mimi, tuepishane kidogo tu. Eh? Hivi ukiingia kazi ambayo naifanya mimi, wanaume hawa watano tukiwapata wa 10,000 10,000, una elfu zako 50. Haya, hawa 5,000 5,000, 25,000, bado hujakosa kwa siku hii, kwa siku moja tu. Na sijasema wale wa laki laki. Nikisema laki laki unafika wapi? Unafika mbali. Ha?
Nancy,
Si unafika mbali? Unaona mimi natumia simu kubwa na hapa nilipo nina kiwanja. Baada ya mwaka huu najenga zinga mjengo. Wewe unaendelea kukaa tu pale kwa mjomba wako kijumba cha udongo mpaka lini? Eh? Au ndo unamsubiri huyo mume wako na mume wako anarudi leo? Eh? Chelewa chelewa kute mwana sio wako. Ingia kazi ambayo tunaifanya sisi. Maisha ya mara moja tunaona badilika.
Kwa hiyo wewe unajiuza?
Hii ndo habari ya mjini.
Basi sawa Nancy, acha kwanza nikajifikirie, nitakupa jibu.
Unafikiria nini sasa? Anza sasa. Unafikiria kwamba utalipa ushuru au kutakuwa kuna makato? Hii kazi inalipa, hamna makato wala ushuru. Wewe tuoneone tu hivi tunang'aa tunafanya, ndio hizo ndo kazi zinazolipa. Anza sasa hivi, usifikirie. Ukifikiria sana utaumiza kichwa. Wewe fikiria fikiria, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Sabra, vipi?
Safi kwema.
Safi, mzima?
Mzima sijui wewe.
Mi mzima, uko poa?
Uko poa sijui wewe.
Jana nilikuja kwako na nimegonga sana, ila sikupata jibu lolote.
Jana nilikuwa ndani nimelala, ila kwa mbali nilihisi kama kuna mtu ananiita, na nilivyotoka nilikuona wakati wewe unaishia.
Nilikuona wewe na Nancy mnaongea, hivyo nilikuwa na shauku nijue mlikuwa mnaongea nini.
Ni kweli jana nilikuwa na Nancy na pale nilikuwa naumwa, na aliniambia nikishajitibia nitafute. Hivi sasa hivi natoka kuonana na yeye, ila kitu alichoniambia kimenishtusha zaidi.
Kakwambia nini?
Eti kaniambia mimi ni msichana mdogo mzuri, nalipa, na kwa nini niishi haya maisha ya shida? Kwa nini nisifanye kazi ambazo anafanya yeye?
Kazi gani?
Eti kaniambia nijiuze.
Sikia, uniona mimi nimetolewa kijijini, nimeletwa hapa kwa maneno ya uongo, ila kilichonikuta
Mbali jua kali.
hatari. Jinsi kulivyo nakwambia, kama nyumbani.
Haya maji tamani nioge.
Haya, hivi dada,
Be,
hivi ulisema naenda kufanya kazi gani vile?
Na wewe msaulifu eh? Sio kwamba huja kuja kuuza duka.
Ah,
Kuna duka kubwa la vinywaji, kila kitu yani yuko humu.
napenda.
Kuja kuuza. Unapenda kuuza duka?
Napenda sana
Basi usijali mdogo wangu.
sana, napenda sana kuuza duka.
Basi usijali.
Sawa dada.
Milima sasa hapa.
Ah, mimi nishazoea kijijini mwenzio.
Zai mdogo wangu.
Be dada.
Karibu sana. Hapa ndo kwetu.
Asante.
Hao na wadogo zangu wanaishi hapa. Karibu mdogo wangu, jiachie. Jisikie kwa nyumbani, jisikie kwa kwako yani.
Asante dada.
Mimi kiufupi siishi hapa. Hapa naishi na wadogo zangu. Sawa?
Ndio.
Diana,
Abe.
huyu anaitwa Zai. Ni mdogo wangu kama nyinyi.
Karibu Zai.
Asante. Nashukuru na nafurahi kuwafahamu. Nashukuru sana.
Sawa, karibu, sijisikie unyonge. Sawa.
Sawa dada.
Changamka basi.
Asante.
Sawa. Haya, Hilda.
Abe.
Chukua begi pia chumbani kwako.
Sawa.
Karibu hapa.
Asante.
Changamka basi.
Nashukuru kuwafahamu.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Niambie mama la mama.
Mesha.
Niambie.
Naambia kubwa maadui.
Kama kawaida.
Kama kawaida vipi?
Huwa nene.
Uko poa?
Huwa mali mpya zipo au zote za zamani?
Sio kuongea hilo. Mimi sio nini unanijua. Na kitu
Wacha wewe. Kifa uozi.
sijawahi kukosea na sinuki kabisa.
Itakuwa bei gani mali hiyo?
Pale pa kila siku pale, ongeza mbili tu.
Sitakuwa 20,000?
Ndio maana yake, si unajua mali mpya.
Basi sawa, leta tuione mali hiyo.
Au niamini?
Leta tuione.
Mimi sijakosea. Zai! Zai!
Abe dada.
Njoo mdogo wangu. We.
Mambo.
Safi, shikamoo.
Hauna baya mama.
Sijai kurogwa.
Haujawahi kukosea.
Zai.
Abe dada.
Mchukue mgeni kaongea naye chumbani kwako. Atachotaka mpe.
Dada, mbona sikuelewi?
Acha ushamba wewe. Usichonelewa hapo nini wewe? Eh? Fanya nilichokuambia.
Dada.
Kamsikilize.
Dada.
Zai. Zai. Mdogo wangu, mbona mnyonge hivyo?
Dada, hii ndo kazi ya dukani ulionitia?
Zai mdogo wangu, mimi nilikudanganya. Hii ndo kazi nilokutia. Zai, nyumba yangu ya kule kijijini nimejenga kupitia hii kazi.
Na hapa mjini pia na bonge la jumba kupitia hii kazi. Unaona Hilda na mwenzie Diana wamejenga kupitia hii kazi. Unaona hii nyumba nimepanga kama ofisi kufanyia hizi kazi. Kwa mdogo wangu hii kazi ina hela sana sana. Sawa mdogo wangu.
Dada, kumbuka kijijini mimi nilikuwa nalima na ninapata hela nzuri tu. Kwa hiyo sikuelewi, yani sielewi.
Mdogo wangu, nakusikitikia sana. Toka umelima mpata kitu gani? Eh? Ndio unakonda, unakomaa mikono, eh? Mdogo wangu, kupitia hii kazi utapata maendeleo, utajenga nyumba kama wenzako, eh? Ukienda kijijini baada ya miaka hii miwili, kana kijijini kwenu watakushangaa Zai, sio Zai wewe. Utanenepa, utakuwa na hela, na utakuwa bonge la nyumba. Sawa mdogo wangu. Zai mdogo wangu, kikubwa wewe kaza. Yaani unajua mimi nakupendea hapo tu.
Nakwambia wallahi tena, yani ile kwa hiyo sipate shida. Mimi kwako tena.
Eh?
Ah, nimekufa nimeoza. Eh?
Wewe mimi nakupendea tu hapo.
Ala.
Ah, bibi nyinyi ya wapi?
Tuko tunaenda pale
Wadogo zangu, huyu ni shemeji yenu Alisharifu Mkata Malinda. Aliwata ni sana hapa kijijini. Yaani ni maarufu kiufupi. Bwana Sharifu, hawa ni wadogo zangu.
Na.
Naishi nao pale nyumbani.
Asante sana.
karibu
Asante sana. Kama alivyozungumza kwa macho nikiwaangalia, huyu namuona Malavu Baiti na huyu namuona Biki Pini.
kwa sababu ya hiki kipindi.
Aliswa. Mimi naitwa Bwana Sharifu Mkata Malinda, hapa kijijini maarufu. Nikizungumza hivyo namaanisha Bwana Mapesa, ushanifahamu? Kwa kweli mimi unavyoniona sijapoa, nitawatafuta vijana wangu, mnanielewa?
Sikiza, Sharifu, tuheshimiane. Nishakwambia wadogo zangu. Sawa. Hiyo utatafuta kivipi? Kwa njia gani?
Mimi si kaka yao.
Ah, tondoke, tondoke, tondoke.
Kwenye ukaka unanitoa. Ala.
Oh, na nyinyi nendeni. Hapo tunazinguа msikia.
Wewe unabidi ufahamu. Wale wanahitaji
Sasa sasa kama babangu alomwacha kijijini jamani.
Ah ah.
Kama babako yule kwenye mambo haya hayana ubaba.
Ndio.
Siku moja wewe atapokutamani unapita naye.
We
Eh.
hatari. Tuondokege sisi.
Zai, mbona unalia? Kila napokuuliza unalia nini, hata unijibu, sijui kwa nini. Kuna shida?
Analia nini?
Mi sijui, namuuliza hata anijibu.
We Zai. Zai. Unaongea naye unalia nini?
Dada, nashukuru sana dadangu, nimepata matunda ya kazi yako dadangu, na ninashukuru kwa kuniharibia maisha yangu.
Unamaanisha nini?
Dada, mimi nilikuwa najisikia vibaya, nimeenda hospitalini, nimepima, Daktari akanishauri nipime vipimo vyote. Bahati mbaya nimegundulika kwamba nimeathirika dada.
Kwa hiyo wakati unalia najua mimi nilifikiri labda umepigiwa simu ya msiba umefiwa. Kumbe umeathirika tu.
Dada unacheka kabisa, dada unacheka hivi.
Zai, sikia mdogo wangu. Kuathirika ni kawaida kama ajali kazini tu. Kama kuna dereva amechukua gari anaenda kazini, kapiga mzinga kafa, ndo kama hiyo ajali hiyo hapo mpata wewe.
Dada, nashukuru. Nashukuru kwa kuniharibia maisha yangu.
Unaona mimi nimeathirika ni muda mrefu sana na naishi. Kama nilivyokuambia. Umeona Hilda? Umeona Diana? Wote wameathirika. Yaani kiufupi ndani wote tumeathirika. Tunakunywa dawa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama sio homa kukaa kufikiria ukalia kufanya, yaani kawaida sana. Sawa? Hapo cha msingi mdogo wangu, kwa vidonge vyako, kunywa, piga kazi, maisha yanaendelea.
Ushauri kufanya hiyo kazi. Sisi sote tunaoishi humu ndani tumeathirika, na sio sisi tu, asilimia wanaume wengi wa maeneo haya wameathirika, maana wao ni wateja wetu sisi. Hivyo sikushauri, hata kama una maisha magumu kiasi gani, pambana kwa staili nyingine. Sikushauri kuingia kwenye hizi kazi, vinginevyo utakufa taratibu kama tunavyokufa sisi.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Pia niseme asante.
Subiri, subiri rafiki yangu. Rafiki yangu, mimi sina makosa.
Sikiliza, usilete habari za rafiki yangu, mimi sina makosa. Wewe unajua unachokifanya. Yaani inawezekana kila siku ule pesa yangu unanisumbua. Wewe unisumbua mimi pesa yangu mimi. Alafu nikija hapa katika mazingira unaambia wewe sio nini sio nini. Mwisho wa siku mtu anakuja anashika kisu, anashika kisu mimi.
Huyu ndo mwenye makosa. Kwa sababu pesa zako zote huyu ndo aliyekula, sio mimi.
Wewe unanipangaje sasa?
Mimi ninachokupanga kama pesa mdai huyu.
Unanipangaje?
Mdai huyu sio mimi rafiki yangu.
Baridi.
Hey.
Afadhali hata mume wangu ulivyokuja, maana mjomba anachonifanyia sio sawa kabisa. Unamwona huyu baba huyu mjomba kila siku anakula pesa zake, afu ananiambia mimi nikale naye.
Ah, mjomba, nini ambacho nilichokosea mimi? Mbona unanidhalilisha kama hivi mjomba?
Mume wangu, na mbaya zaidi, vijana mtaa wote wameathirika kwa sababu wao wanaenda kuwanunua wale wadada wa pale bondeni, na wale wote wameathirika.
Ah, mjomba, sisi tunaondoka.
Sawa mjomba, lakini mbona mjomba lilikuwa swala la kukaa tu tukaongea likaisha.
Sasa mjomba, tunaongea nini eh? Aliyakuwa nakupigia simu mjomba na kutumia pesa umpatie waifu, lakini haumpi. Nakupigia simu nataka niongee na mke wangu, lakini unaniambia hayupo, hayupo, hayupo. Ina maana yeye kila muda ni mtu wa kutembea, ni muda wa kutembea, mtu wa kutembea. Sasa mjomba, tunaongea nini?
Wahenga walisema hakuna binadamu aliyekamilika.
Sio kama nacheka na kusahau mjomba, bali vitu vyote ambavyo ulikuwa unavifanya mjomba, vyote mimi navijua. Hamna chochote ambacho unachofanya mjomba mimi nikakosa kujua. Kiukweli mjomba, umenidhalilisha kikubwa mno. Unadiriki hadi kumtafutia mwanaume mke wangu mimi eh? Sawa mjomba, hili ni eneo lako, hii ni nyumba yako mjomba. Mimi mzazi wangu hakuna mzazi alioniachia chochote, na hiyo ndiyo sababu inayopelekea wewe kuninyanyasa mimi. Na siku zote wanasema mkubwa huwa akosei, lakini hapana, sio kwamba mkubwa akosei, ila alosema vile alikaa na kujitetea yeye. Ila kiukweli mkubwa huwa anakosea, lakini tatizo sisi watoto hatujapewa nafasi ya kuwakanya wakubwa. Ondoke mke wangu.
Mjomba, mjomba. Lakini mjomba, mbona swala hili lilikuwa dogo tu kwetu eh? Mjomba, usipende kusikiliza maneno ya mwanamke mjomba. Kumbuka wanawake wanapokuwa na waume zao huwa wanapenda kuongeza ndimu ili mradi waonekane wao wa maana eh? Mambo mengine mjomba, itakiwa tukae hapa tuongee. Sasa angalia mjomba, mimi naishi na nani sasa hapa? Mjomba, mjomba Kamala. Sawa mjomba, ila kumbuka huyo ni mwanamke tu mjomba. Lakini kweli mimi nimemkosea sana yule binti. Hii yote sababu ni pombe. Pombe ndio imenifanya mimi nimkosee yule binti. Tusipende kuziendekeza pombe.